Aisee, nina furaha kubwa sana. Unajua niliwapa kazi kama kipimo, lakini imekuwa zaidi ya kipimo na mmeifanya kwa wakati. Unajua sasa hivi nyinyi mtakuwa ndio timu yangu, tofauti na ile timu ya mwanzo ilikuwa inafanya bla bla kidogo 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 kidogo, mwendo wao ulikuwa ni tili tala tili tala. Sasa mimi natumaini kabisa kuwa nyinyi kuanzia sasa hivi ni bonge la timu. Amini msiamini, mimi nitafanya kazi na nyinyi.
Asante sana, tunashukuru kwa kutuamini.
Bosi, sisi tuseme kwamba hata sisi tunapenda kushukuru kwako kwa kuwa umetuamini. Na kama tulivyokuwa tumekuambia awali kuwa sisi ukituamini tunaweza kufanya kile ambacho umetuagiza.
Yes.
Na tumeweza kukifanya na wewe umeona.
Yes.
Kwa hiyo sisi tunahitaji uaminifu wako. Sisi tumekuonyesha kile tulichofanya, umetuelekeza na tumetimiza. Kilichobaki kazi ni kwako bosi.
Hakika nyinyi ni majemedari. Kazi mliyoifanya si tu hapa kiasi kile ambacho nilikuwa nimewaahidi, japokuwa niliwatangulizia advance, lakini nadhani balance yenu ambayo itakuwepo itakuwa ni kubwa zaidi tofauti na ambavyo tulikuwa tumepatana. Nadhani mnafahamu kwani tulikuwa tumepatana kiasi gani. Niliwapa nusu, lakini sasa hivi nadhani nitawapa robo tatu ya ile nusu. Kwa itakuwa nusu mara nusu mara nusu, mzigo mzima mtakuwa mmeupata.
Sawa, sisi tumekuelewa. Maana hizo zimekuwa ni ahadi na tunachokiomba uweze kutimiza, kwa sababu sisi kwa upande wetu tumeshamaliza kufanya kile ambacho ulichotuagiza.
Okay.
Na kingine tunachoamini bosi ni kwamba mwisho wa kazi hii ni mwanzo wa kazi nyingine. Kwa tunahitaji uendelee kutuamini zaidi, na wewe fanya kitu ili tukuamini, ili tuendelee kufanya kazi na wewe.
Exactly. Okay.
Tunashukuru sana bosi.
Haina shida. Hapa ninaona hii hapa tayari tulishaisaini, iko fresh na pesa tumesha saini itaingia nadhani jioni. Hapa naona kabisa kuwa pesa itaingia jioni kulingana na hii karatasi hapa. Sasa mimi naomba niondoe hofu.
Sisi tumekuelewa vizuri na kazi yako tumeifanya kwa weledi mkubwa sana kuhakikisha kwamba tunafikia malengo. Uhakikishe kwamba unatukamilishia mzigo wetu.
Mimi napenda tu niondoe hofu. Mzigo upo umejaa tele. Lakini mpaka itakapofika jioni nadhani akaunti zenu zitasoma kama jinsi nilivyokuwa nimewaahidi. Nadhani Bwana Roland ipo sawa hapa.
Okay, tunashukuru sana. Kikubwa ni uaminifu wako ili tuendelee kukuamini na kufanya kazi na wewe, kwa sababu tukiendelea kuongea sana haitusaidia. Tunachohitaji sisi ni vitendo.
Okay.
Kama sisi hatukutaka kuwa na maneno mengi kwako, tumeonyesha vitendo, basi na wewe onyesha vitendo kwetu.
Haina shaka.
Shukrani sana.
Haina shaka, mimi nitatimiza. Ishafika tu jioni, kabla hata haijafika jioni, miamala itasoma katika simu zenu.
Sawa.
Okay. Asante.
Tukutakie utendaji mwema.
Okay.
Okay, shukrani sana.
Alright.
Mbona kama sio kwema?
Kwa nini?
Sina kuona kabisa umeumia wewe.
Ah, hapa. Ni kweli nimeumia.
Umefanya nini hapo?
Amna, yani hiki kidonda unachokiona sio kwamba nimepigwa. Ah ah. Isipokuwa tu nilijigonga mlangoni. Siku hiyo umeme ulikuwa umekatika. Sasa ile nataka niende chumbani nikachukue simu niwashe ili kusudi nichukue mshumaa. Kwa bahati mbaya ndo nikajigonga hapa. Kwa hiyo ni mlango tu, hata sijapigwa.
Haya. Pole sana, umeumia. Japo nahisi kama kuna kitu unanificha. Unajua nikwambia kitu Victoria, mimi ni mtu mzima. Kitu kama hakiko sawa, mimi nakuwa najua kabisa kama kuna kitu hakiko sawa.
Niamini mimi. Kwani mimi nishawahi kukudanganya? Yaani sijawahi kukudanganya. Basi hata kwa hili pia nachoongea niamini mimi. Mimi nilijigonga tu mamangu.
Haya bwana, kama ni kweli.
Sawa.
Vipi lakini?
Shwari, Dameli ya jambo.
Dameli yupo ndo kama hivyo unaona anahangaika. Na mimi ndo hivi tunahangaika. Yaani unajua yaani sisi lazima tuhangaike ili tupate hela. Tusipohangaika hela tupate.
Ni kweli lakini naona Meli ananenepa. Hebu mwambie apunguze kula masotojo.
Ale nini ndugu yangu? Hiyo mibwana maharage.
Lakini naona mwenzangu anafutuka kuliko bosi.
Wewe acha tu. Amelizika tu na 200 200 anazopewa.
Basi sawa dadangu, mimi nikasema ngoja tu na leo nije nikusalimie. Nimeshakuona. Basi mimi naondoka tena jamani.
Haya bwana Victoria, mimi nipo.
Haya, awamu ijayo sasa nakuja, tunaondoka wote.
Sawa, ila sasa Victoria, uwe makini. Si unajua hizo taili utakuja kudondoka upasue hicho kichwa ubongo hata umwagike. Kwa kuwa makini sana.
Sawa, usijali.
Ukitembea ni
usijali, mimi nimekuelewa bwana. Naomba nimsalimie Meli.
Haya, haina shida.
Poa.
Kendi. Umesikia sikia tetesi fulani fulani kwa ofisi sasa hivi inakwenda kwa ya kwangu na mimi pia nitakuwa ndio bosi mkubwa. Una tetesi kama hizo?
Kwa nikusaidieje?
Sio kunisaidia. Ni hivi. Yaani hata kama ofisi itakuwa ni ya kwangu na mimi sitosita wewe kukupa wadhifa mkubwa na kuweza kuendelea kuwa katika kampuni yangu. Lakini kwa sharti moja. Kwanza naomba nikuulize kitu. Unapenda kutumia usafiri gani?
Hivi mzee, mbona sikuelewi? Unazunguka.
Sio kuzunguka. Ndio maana nakuuliza unapenda kutumia usafiri gani? Mimi nakuahidi. Najua kabisa nakwenda kuwa boss. Na kama nilivyokuambia kuwa wewe utakuwa, mimi ni boss afu utakuwa wa chini yangu. Mimi niko tayari kukununulia Range Rover.
We. Sikiliza mzee nikwambie. Nakuheshimu sana. Alafu mimi nipo bize.
Lakini mimi naomba ufikirie mara mbili kwa sababu Range gari kubwa sana. Unaona eh? Kwa hiyo yani naomba ufikirie mara mbili. Nadhani nitapata jibu.
Labda tu nikwambie. Hiyo Range Rover sijui nini unataka kuninunulia mimi. Jinunulie kwanza wewe. Alafu ujana wako umekula wapi? Uzee wako uje kula kwangu mimi. We mzee, mbona unataka kunibemenda?
Kendi, mimi nadhani haufahamu. Siku zote wanakuambia gari kuukuu mara nyingi inasukumwa na gari nzima. Sasa yani wewe ndio wa kuweza kunisukuma. Na amini usiamini, pamoja na Kuwa sekretari wangu, lakini napenda ukawe mke wangu kabisa. Amini usiamini.
Mzee, kwa mara ya mwisho naongea.
Ah, mimi sio mzee bwana, mimi sio mzee. Sema niite kijana wa zamani. Niite kijana wa zamani. Ukiita mzee nadhani unakuwa unanishushia hadhi.
Hivi unajua mimi sina muda wa hizi story hapa. Kiukweli unanipotezea muda. Nakuomba mzee uondoke. Niko busy na kazi. Alafu mimi nakuheshimu sana. Yaani wewe you look like my father. Yaani unanishangaza. Wewe kunitongoza mimi, huoni hata haya yani kabisa.
Sawa. Kwa kuwa sasa hivi muda huu umekataa. Lakini fahamu kabisa kuwa nafasi iko wazi. Wakati wowote utakaposema yes, basi mimi niko tayari.
Haki ya Mungu. Mtu mzima hovyo huyu jamani. Saizi zake hajaziona huko.